Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard, uhayikum bitahiyati lislam, tahiyatun mubaraka min indillah. Ndugu zangu Waislam na wapenzi katika iman, kokote pale mlipo juu ya mgongo wa ardhi, na kuamkieni maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na baraka zake na amani zake. Ndugu yangu mpenzi Muislam na ndugu yangu mpenzi katika iman, kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunaendelea na darasa zetu tunazozitoa kwenu nyinyi. Lengo, nia na makusudio yetu ni kukusaidia wewe ndugu yangu unayenitazama, hususan wale ndugu zangu ambao mitihani imewaandama, shida zimewaandama, misukosuko imewaandama, wanatafashi ya moyo, mabalaa makubwa kabisa yamewakamata na hawajui namna gani wanaweza wakayatatua matatizo hayo, na wengine waliyadhu billah hufika hatua ya kukata tamaa. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, basi tunaendelea kupeana njia mbalimbali zinazoweza kutusaidia katika kupambana na changamoto tunazokutana katika maisha yetu. Njia hizi zitatusaidia kupambana na mitihani mbalimbali, mabalaa mbalimbali tunayokabiliana nayo katika maisha yetu. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kuwa walillahi alasmail husna, na ana Allah subhanahu wa ta'ala majina yaliyo mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo majina. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislam, ana majina yaliyo mazuri, ana majina yenye kupendeza, ana majina yaliyo safi kabisa, na Allah anasema tumuombe kwa majina hayo, tumuombe Allah kwa majina yake. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, hakuna kitu chenye maajabu, hakuna kitu kinachostaajabisha na kuleta majibu ya haraka kama mtu kushikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulikuwa hufahamu hili, naomba nikufahamishe, yule ambaye anayemuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutotaja shida anayoitaka, kwa kutotaja hitajio analolitaka, bali yeye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala pasina kusema shida yake, huyu ana asilimia kubwa kabisa za kusaidiwa, za kupewa kile anachotaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu mpenzi Muislamu, tukiwa karibuni kabisa ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi nakwambia huu ni mwezi wa ushindi. Ramadhano ni katika mwezi wa ushindi kwa muumini. Huu ndio mwezi ambao wa kushinda shida zako. Huu ndio mwezi ambao wa kushinda matatizo yanayokuandama. Huu ni mwezi wa kumshinda adui yako. Huu ni mwezi wa kushinda kila aina ya tafashi ya moyo uliokuwa nayo katika nafsi yako. Ama kwa hakika huu ndio mwezi bora, ukiutumia vile ipasavyo, ndugu yangu mpenzi unanitazama, utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Sasa leo nakwenda kukufunza moja katika dhikri zenye maajabu makubwa sana, ndugu yangu mpenzi unanitazama. Hii ni dhikri inayosisimua nafsi, dhikri inayosisimua moyo, dhikri ambayo waliitumia ndugu zetu waliopita na wakafanikiwa. Ni dhikri ambayo ndugu yangu ukishikamana nayo, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni kwa kuwa ni mwezi wenye fadhila na ihsani nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna shaka kabisa kuwa utafukuza ufukara unaokuandama, utafukuza umasikini unaokuandama, utafukuza mitihani inayokuandama, utamshinda adui yako anayekuteza daima, wachawi, wanga, mahasidi, madhalim waliokudhulumu. Shikamana na huu uradi ndugu yangu mpenzi unanitazama, Allah atakupa ushindi juu ya kila aina ya shida, juu ya kila aina ya mtihani, juu ya kila aina ya matatizo. Vipi sasa uradi huu utaweza kuutumia? Uradi huu ndugu yangu Muislam, hakikisha kila siku baada ya swala ya alfajiri, baada ya swala ya alfajiri hii, ndugu yangu mpenzi unanitazama, ni katika muda ambao una siri kubwa kabisa ya mafanikio kwa mwanadamu. Ni wakati ambao Mtume aliombea dua umma wake. Sote tunakumbuka hadithi sahihi ya Mtume, Mtume akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu umma wake katika asubuhi yao. Kwa hiyo baada ya swala ya subhi pana siri kubwa sana pale ndugu yangu. Wakati wa baada ya swala ya alfajiri pana siri kubwa kabisa. Ndugu yangu, kaka yangu unayenitazama, hasa wewe mwanamume na kukusudia, jitahidi swala ya alfajiri uiswali kwa jamaa msikitini. Baada ya kusali sala ile kwa jamaa msikitini, Hakikisha sasa uradi huu unausoma mara 100. Dada yangu kipenzi unayenitazama, mama yangu kipenzi unanitazama, hakikisha uradi huu pale nyumbani unapomaliza kuswali swala ya alfajiri usikose kuusoma mara 100. Ni uradi uliokusanya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uradi uliokusanya kila aina ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uradi wenye maajabu kabisa, sijapata kuona uradi unaofungua mambo kama uradi huu. Ni uradi gani unasema? Uradi unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Narudia tena ndugu yangu kuambia huu uradi. Uradi unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Uradi mzito ndugu yangu huu, uradi mkubwa kabisa huu ndugu yangu, uradi ambao uliwatoa shimoni wale waliokuwa wamedumbukia, uradi ambao uliwatoa katika dhiki wale watu waliodhikika, uradi ambao ndugu yangu mpenzi unayenitazama uliwainua wale waliokuwa madhalili. Huu ni uradi ambao ndugu yangu mpenzi Muislam na mpenzi katika imani, kokote pale ulipo duniani, uradi ambao ndugu yangu uliwaponya wenye maradhi, wale waliodhulumiwa haki zao zilirudi, wale waliokata tamaa walipoamua kutumia uradi huu, Allah aliwaonesha maajabu makubwa. Sijapata kuona uradi wenye maajabu. Wanga, madhalimu, washirikina na kila dhalimu katika huu ulimwengu anajua uzito wa uradi huu ndugu yangu, ikiwa utausoma kwa yakini na imani na ikhlas mara 100 baada ya swala ya asubuhi, kiboko kabisa ya kila tatizo, kiboko kabisa ya kila kitu, kiboko kabisa ya kila mtihani, kila tafashi ya moyo, kila ambaye anaangusha chozi lake kwa huzuni na mitihani inayompitia, usikose kushikamana na huu uradi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ndugu yangu Muislam mpenzi katika iman, huu uradi una maajabu makubwa kwa walioutumia. Sina shaka juu ya wale ambao hutumia uradi huu kila baada ya swala ya asubuhi mara 100 tu, ndugu yangu Muislam, inatosha kuteketeza shida zako, inatosha kuangamiza mitihani yako, inatosha kuangamiza mabalaa yanayokuandama. Na ni bakora kubwa kabisa hii, na ni kombora zito kwa kila adui anayekutafuta kwa uadui na ubaya usiku na mchana. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi unanitazama, huu ni uradi ambao Ramadhani hii itakapoingia tu usiuache ndugu yangu Muislamu, na hata baada ya Ramadhani shikamana na huu uradi. Una siri kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Usikae kila siku unalia na matatizo yako na shida yako, wakati mafanikio Allah ameyajaza katika maeneo haya. Wala dhikrullahi akbaru, ndugu yangu, kumtaja Mwenyezi Mungu kuna mambo makubwa kabisa, na ni jambo kubwa na ni jambo adhim. Yeyote atakayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, maajabu atayaona ya mafanikio yaliyo makubwa katika mambo yanayomwandama. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa uwezo wake, atujalie, atupe afya na nguvu, tuendelee kupeana faida mbalimbali. Allah, tunakuomba tukinge na riaa, utukinge na sum'a, utujalie haya tunayofundisha watu yawe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia na kutafuta mambo ambayo yanaweza kutupelekea kutuangamiza. Kwa rehema zako ewe mbora zaidi wa wenye kurehemu, Allah umhurumie kila yule ambaye atakayeamua kuutumia uradi huu, umpe yale yaliyofichikana katika mambo yako makubwa, kila aliyeamua kuutumia uradi huu. Wa sallallahu wabarika ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.